Mganga Kicheche. Ndiyo. Ehe. We Kicheche. Ndiyo. Ehe. Napenda. Ndugu zangu, mimi nashukuru kwanza kwa ukarimu wenu mliotuonyesha, kwa sababu hata bwana mkubwa kipindi anaongea na manager nikamuuliza, je, usalama utakuwa mzuri na mambo yangu yatakuwepo? Ningesema mambo yangu najua mnayaelewa. Kwa mimi nafurahi sana, mapokezi yenu ni mazuri, na mimi naahidi kesho nitafika pale kuwapa vitu vizuri. Hapa nimekuja na Violet, nimekuja ni kama mpenzi wangu, ila baada ya kufika hapa sasa nitamwacha na wachukua wa Burundi. Bye, ongea kidogo na watu wa Burundi, mimi nawapenda sana bwana.
Jamani, hakuna kumchukua. Na hakikisha naondoka naye. Kwanza kabisa nimefurahi sana kiukweli, nimefurahi sana, mapokezi makubwa tumeona, mnatupenda mno, kwa hiyo kesho tutawafurahisha zaidi. Asanteni.
Kwanza niseme vizuri, hapa Burundi nawafuatilia wengi watu wa kwenye filamu wengi sana, akiwemo ndugu yangu fundi mwenyewe wa kupiga klipu za Yesu. Yesu Baba wewe ni mbwa. Kwa hiyo mimi nafuatilia sana, ni wengi tu ambao nawafuatilia kwa sababu pia ni watu ambao nawapenda. Ndio maana ndugu yangu aliponiambia usalama upo, nikasema basi kama usalama upo, mimi na Waburundi ni tunaendana, lazima niende bwana. Kwa hiyo na hapa mbele kidogo nitakuja kufungua lebo ambayo nitakuwa naajiri wasanii unaona wanaojua kuigiza vizuri, kwa sababu pia nataka nianze platform za kwenye ma TV sasa. Tukitoka kwenye YouTube, humu Insta, sijui TikTok, unaingia kwenye ma TV moja kwa moja. Tupige yale matamthilia yetu sasa. Kwa hiyo pia na mpango wa kufungua lebo, then tutachukua wengi ndugu zangu wa Burundi nawapenda, lazima nishirikiane nao bwana. Siwezi nikafanya peke yangu wakati ndugu zangu wapo. Kwa hiyo mimi nawafuatilia sana na nawapenda sana ndugu zangu. Yesu Baba, tuko pamoja. Wengine naona klipu zao ila majina. Yeah.
Inabidi utoke hapo na wajue.
Yeah?
Itakuwa sawa kutoka hapo na wajue.
Haina shida. Yaani ukiniwekea video hapa nakwambia huyu namfuatilia, hata klipu zake zote nazitaja. Nipo vizuri baba. Basi itakuwa kwa sababu mimi mpaka shemeji yangu, yani namaanisha boyfriend wake na Vai pia namjua. Unaona, kwa hiyo mimi na Vai ni tunafanya kazi, hatuna mahusiano yoyote, naliweka wazi leo hili. Sawa ndugu zangu, kuna lengine baba. Uzuri mimi wa kazi yangu sio mpaka nianze kujieleza sana, unajua ile. Na kitu kimoja ambayo labda kuna wasanii hapa naomba niwaambie, kitu ambacho kinatakiwa sana ni kubadilika badilika. Umeona? Leo umepiga clip ya namna hii, kesho unapiga aina hii, watu wasikuzoee. Mtu akishakuzoea tu basi kupotea ni rahisi sana. Ndugu yangu Yesu, ukiona umekanyagia humo, watu wamezoea, badilisha, jigeuze Musa. Sawa baba, Musa akikuchoka jifanye Farao. Ya, hicho ni kitu cha msingi sana kubadilika badilika pia mimi huwaga kinanisaidia sana. Ndio maana mkaona nimefanya nyingi comedy ila kwenye lamba lamba nikaja na kitu tofauti. Umeona, nikaonyesha sasa uwezo gani jinsi na kwa hiyo issue kubwa ni kubadilika badilika. Na ile tuzo ambayo ninaona nimekuwa na kina Joti ni kubwa ila bado sijazingatia kwa sababu na ndugu zangu wa Burundi mimi wananihitaji sasa hivi nifike. Nianze tena kupromote mambo ya tuzo, ndugu zangu huko nitawaacha, nitawaangusha. Kwa hiyo ndio maana ile tuzo mimi sikuposti popote kwenye akaunti yangu yoyote kwa sababu nawaheshimu watu wa wapi? Nawaheshimu na nawapenda sana. Maana ile tuzo sijafanya chochote mimi. Kwa hiyo hata watu kama watapiga kula wapige, hata wasipopiga sawa, hata kama nikikosa, ili mradi mimi nishakutana na watu wa Burundi na nishakutana pia na wasichana wa Burundi, nishazagamua, nimeridhika. Hata kama tuzo ikienda bwana, ikwende. Hata kama ikienda ifanyaje? Ikija nyingine sasa ndo tutadili sasa. Nitawaita ndugu zangu wa Burundi wote, Tunashirikiana, tunapiga kura, au unasemaje? Kwa sasa hivi mimi na mpango na nyinyi tu niwafurahishe watu wa Burundi. Kwa mambo ya tuzo kidogo nimeweka pembeni. Kwa ndugu yangu ile imenipa sana heshima. Yote sio mchezo. Yote yameanza kitambo. Legend baba. Mimi sijui na miezi 2 tu sasa hivi. Nishaanza kusumbua vichwa vya watu. Na kikubwa chingine nataka niwaambie watu wa Burundi, mnipeleke kwa mtaalamu, mtalogwa mimi. Ile balaa nalofanya sio la mchezo. Mbwa mimi. Kwa hiyo nahisi pia Mungu pia muda mwingine akiamua wakati wako ukifika akisema kijana nenda, unaenda. Niseme kwa labda uwezo, labda nina uwezo mkubwa kuliko wengine, hapana. Unakuta kuna watu wengine wanaweza kuliko mimi, si ndio? Wengi wanaweza, hata hapa Burundi wapo mafundi kuliko mimi, japokuwa wengine hawajatoka, si ndio? Ishu kubwa ni Mungu naye. Ya, kuna vijana humu ni hatari, ila siku Mungu akishasema wewe nenda, sasa mtajua sasa. Kwa hiyo ishu kubwa ni Mungu. Mimi nafikiri Mungu ametujalia mimi na timu yangu nzima kina Vasi, maana Vasi inapotisha jamani, ni hatari. Ni mwehu.